Kutembelea vyumba vya watoto wenu kwa kushtukiza. Mkienda kwenye chumba cha mtoto wako wa kike au wa kiume, unaweza kukuta yafuatayo. Cha kwanza, unaweza kukuta amesinzia na anakoroma. Cha pili, unaweza kukuta amelala ila hajasinzia. Cha tatu, unaweza kukuta hajalala, hajasinzia, amekaa anasali au anachati na simu. Namba nne, unaweza ukaingia kwenye chumba hicho ukakuta hayupo. Namba tano, unaweza ukaingia kwenye chumba hicho ukakuta yupo, kama ni mwanao au ni house girl, ukakuta yupo ila ameamua kumuomba kijana awe naye kwenye